Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sana sana Bwana anavyonijalia. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Leo nina furaha nyingi, ninaendelea na series hii ambayo tumeanza last week. Katika series hii tunaangalia mahusiano yetu na Mungu. Wiki iliyopita tuliangalia mahusiano yetu na Mungu sisi kama watoto na yeye kama baba. Leo tunaenda kuenda sehemu nyingine, tunaangalia mahusiano yetu na Mungu sisi kama wanafunzi na yeye kama mwalimu. Tunajua tunapozungumzia masuala ya mwanafunzi na mwalimu, ina maana tunazungumzia masuala ya elimu. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ukikosa maarifa, ndugu yangu, unaangamia. Na hii ndio sababu kubwa ya watu katika ulimwengu huu tunatofautiana. Tunatofautiana kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Na si kusema kwamba kila mtu ana maarifa ya kila kitu, hapana. Lakini kwenye kila kitu unachokifanya utakifanya kwa ufanisi vizuri kama utakuwa na elimu nayo, ujuzi nao au maarifa yake. Na kwa hili sasa nitaka kidogo nilete background ya elimu. Elimu ya kwanza kabisa, Mungu ndio mwalimu wa kwanza kwa mwanadamu. Pale katika bustani ya Edeni, Mungu alipomuumba tu Adamu akamuita akamwambia, ninakuambia unaruhusiwa kula miti yote ya matunda katika hii bustani, kasoro mti wa katikati. Ile ilikuwa ni elimu, na Adamu alitakiwa atii, alitakiwa aamini, lakini akaja akadanganywa na nyoka. Alipodanganywa na nyoka, ina maana akaikataa ile elimu ya Mungu, akakubali elimu ya adui. Na matokeo yake na sisi wote tumezaliwa tunajikuta tuna elimu nyingine, sio elimu ya Mungu. Kwa hiyo, na kama tulivyosoma wiki iliyopita, tulivyojifunza wiki iliyopita, ili tuweze kuwa wana lazima tumpokee Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Na neno la Mungu linatuambia tunatolewa gizani kwenda nuruni. Sasa unapotoka gizani unakuja nuruni. Hata sasa hivi mimi sasa hivi nikitoka huko gizani nikiingia kwenye nuru nitafanya fanya hivi macho yangu kidogo, nakuwa sioni, sio kwa sababu ule mwanga ni mkali kuliko macho yangu yanavyoweza kustahimili. Sasa ninaporudi huku, napokuja huku inabidi nifundishwe sasa naendaje katika nuru, natembeaje katika nuru, kwa sababu nimezoea kutembea gizani. Kwa hiyo ni ya kwanza. Lakini elimu vile vile, neno la Mungu linatuambia, kuna mstari ambao wengi tunaupenda katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Mungu. Tunaona kitu kilichofanyika kwa Adamu. Adamu kilichofanyika pale, shetani alikuja akaangusha ile elimu ya Mungu. Lakini sasa sisi tunatakiwa tufanye opposite. Tunaambiwa tuna silaha ambazo tunaenda kuangusha hayo mawazo na chochote kinachoanguka juu ya elimu ya Mungu, na tunateka zile nyara ili ipate kwa hiyo ina maana kwamba mtu ambaye hana elimu ya kimungu, kama huna elimu ya kimungu huwezi ukatii. Umeona? Na ndio maana kiufupi tu duniani kote ukitaka kumbadilisha mtu muelimishe mtu yoyote yule. Na ndio maana unaona serikali zetu zinatumia bidii sana kuwaelimisha watu katika mambo mbalimbali. Na ndio maana unaweza ukasikia mtu anafanya vitu vya ajabu, unasema amekuwa brainwashed, lakini yule sio kuwa ameelimishwa, ile elimu imemfanya afanye anavyotaka. Na ndio maana unaona panakuwa na cultism, panakuwa na vitu kama hivi, watu wanaenda huko kupigana aisa, wanafanya nini? Wamepewa elimu fulani, whether ni right or wrong, lakini elimu inakubadilisha. Sasa sisi tunajua Mungu wetu anasemaje kuhusu hii elimu. Zaburi 32 mstari wa 8 anatuambia, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ina maana Mungu anataka umekuja sasa huko kwenye nuru, anataka kutufundisha, kwa sababu kama nilivyosema, macho yetu wengine yamekuja, hatuoni vizuri, hatujui njia ya kwenda, bado tuna matendo ya giza, inabidi atufundishe ili tuende njia inayotupasa kwenda. Kwa hiyo hapa tunaweza kuestablish kwamba ipo shule ambayo kila mtu anapookoka na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo anatakiwa aipitie hii shule. Sasa Hii shule ni kama shule nyingine zozote. Ukiwa unaenda kwenye shule lazima pawe na mwalimu, eh? Sasa huku nako kuna mwalimu. Yohana 14 mstari wa 26 inatuambia, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Namshukuru Mungu kwa sababu huyu mwalimu tofauti na walimu, mimi ni mwalimu professionally, lakini kama sasa hivi niko nyumbani nimeshamaliza kazi yangu. Sasa hivi hata nikipata simu ya mwanafunzi naambia sorry, I'll see you tomorrow. Lakini huyu Roho Mtakatifu ni mwalimu ambaye yuko available masaa 24, muda wote, sekunde zote, dakika zote, mwaka wote, miaka yako yote, siku yoyote, yeye yupo available kutufundisha ili tuweze kwenda katika njia ambayo inatupaswa kwenda. Umeona, shule yoyote lazima iwe na vifaa vya kutendea kazi, neno la Mungu au vitabu. Kama unasoma shule ambayo unasoma masomo ya sayansi, kuna maabara na vitu kama hivyo. Sisi sasa nyenzo yetu ni nini katika hii shule ya Mungu? Yoshua 1 mstari wa 8 na wa 9 inatuambia, mstari wa 8 inatuambia, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Unakumbuka tena na Mungu kule amesema njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo ili sisi tufanikiwe katika hii njia, katika hii shule ambayo Mungu anataka kutuonyesha njia ya kwenda, ni lazima tushike maandiko, tusome maandiko. Anasema tutafakari usiku na mchana, ndipo tutakapostawi. Sasa hii shule ni, unaweza ukajiuliza sasa hii shule naingiaje? Hii shule kuingia kwake lazima ujiandikishe kama zilivyo shule nyingine yoyote. Kwenye shule yoyote unayoenda lazima uende for registration. Registration yake inafanyika Warumi 10 mstari wa 9 inatuambia, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Unapookoka unakuwa umefanya nini? Umeandikishwa hii shule. Lakini unaweza ukasema sasa inakuwaje hii shule? Kusema ukweli, hata sisi tuliopo hii shule tujikumbushe, Efeso 2 mstari wa 8 na 9 inatuambia, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Kwa nini nimeleta hii shule? Kwa sababu nakumbuka tulivyokuwa zamani huko chini tu, wakati tunasoma ilikuwa unafanya mtihani unafaulu ndio unaenda mbele. Kutoka primary unaenda sekondari umefaulu, A level umefaulu, chuo kikuu umefaulu, yani kila level unayoenda unafanya mtihani, kwa hiyo unakuwa na merit inayokupeleka huko. Lakini tunamshukuru Mungu, hii shule ya Mungu tunaipata kwa neema. Unaweza ukasema mimi labda sina neema. Sio kweli. Tito 2 mstari wa 11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza sasa hivi, kama bado hujampokea Bwana Yesu Kristo, neema ya Mungu ikuokoayo imefunuliwa kwako. Unachotakiwa ni kumwamini Yesu na kumpokea Yesu ili uweze kuingia kwenye hii shule. Nitaonyesha faida mbalimbali zilizoko katika hii shule. Faida ya kwanza ni kwamba hii shule, kwanza tu unapoandikishwa, unapoingia, unapompokea Yesu, hii shule jina lako linaandikishwa mbinguni. Luka 10 mstari wa 20 inatuambia, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Imagine, yani the moment unasema Bwana Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, mbinguni wanakurecognize kwamba you belong to them, you belong huko mbinguni. Sio kama hizi shule zetu za ulimwengu na ambazo tukifika mbinguni wala hata hazitatajwa kwamba ulikuwa na PhD, ulikuwa na PHA, it doesn't matter. Lakini hii shule ni muhimu. Sasa na kila anapojiandikisha mtu mmoja, tunaambiwa mbinguni kunakuwa na furaha kubwa. Luka 15 mstari wa 7 inatuambia, nawaambia hivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Umeona? Kwa kila mara anapotubu mtu, hata wewe sasa hivi ukitubu, mbinguni panakuwa na furaha kubwa kwa ajili yako. Sasa utajiuliza, hii shule nasomaje? Hii shule tunasoma ni shule ya imani, lakini katika hii shule kama zilivyo shule nyingine kuna madarasa ya vitendo na kuna madarasa ya theory, na lazima upasi madarasa. Kiswahili wanasemaga nadharia na vitendo, na lazima upasi vyote. Ukienda katika Waebrania 10 mstari wa 25 inatuambia, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile inakaribia. Kwa hiyo neno la Mungu linatusihi kwamba tusiache kukusanyika kwa pamoja. Tunapokusanyika kwa pamoja, neno la Mungu linatuambia chuma kina iron sharpens iron kila tunapokutana, whether ni kanisani, kwenye fellowship za nyumbani wenyewe, kwenye familia au na watu wengine. Hivi ni mojawapo ya njia ambayo sisi tunaweza tukawa tunapata hiyo nani nadharia, yani tunapata theory, sio theory research, yani niseme neno la Mungu tunalipata. Alafu na sio tu ukiwa pamoja na watu, hata wewe ukiwa pamoja, kama nilivyosema, mwalimu wetu yuko available 24/7 na yuko pamoja na wewe kukufundisha na kukuongoza. Sasa vitendo, neno la Mungu linatuambia imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo tunapopata nafasi wakati wowote wa kulisikia neno la Mungu, tunatakiwa tuende tukalitende. Kwa hiyo ukifundishwa imani, nenda katende imani. Ukifundishwa upendo, nenda katende upendo. Ndio hii elimu inakuwa na manufaa kwako. Sasa tumeangalia shule ipo, registration ipo. Sasa hii ni shule kabisa, na hii shule jamani ina uniform. Yohana 13 mstari wa 34 35, neno la Mungu linatuambia amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watambue ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Umeona? Wewe unajuaje yule mwanafunzi ni wa shuleni, wa Jangwani, wa Zanaki? Ukimwona na uniform unajua yule Zanaki, yule Jangwani, yule Tambaza, yule wapi, yule wapi. Sasa na sisi neno la Mungu linatuambia katika Yohana 13, uniform yetu ni upendo. Watu watajua sisi ni wanafunzi wa Yesu tunapokuwa tumevaa vazi la upendo. Na tumemaliza hayo mambo, matayarisho yapo, tumevaa uniform, tunaenda shule. Sasa tunafanya nini ili tuweze kufaulu? Kwa sababu hii ni shule kama shule nyingine. Nitatumia principles za shule za ulimwenguni hizo hizo ambazo zinaweza kutufanikisha, lakini kwa kusupport point na mistari. Zaburi 86 mstari wa 11 inatuambia, E Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako, moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako. Hapa point ni kwamba mwanafunzi lazima upende na kutaka kujifunza. Angalia jinsi huyu mwandishi wa Zaburi anavyosema, nifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako, na moyo wangu utafurahi. Umeona hapo? Yaani kama wewe ni mwalimu unamfurahia huyu mwanafunzi kwa sababu yeye anaomba kufundishwa, alafu anakubali kwamba hata nikifundishwa nitakwenda, atafanya vitendo, haitakuwa tu nadharia, lakini vile vile moyo wake utafurahi. Hebu tumuombe Mungu atusaidie na sisi tuweze kufikia hapo. Kingine, ili tuweze kufaulu katika hii shule, kama zilivyo shule nyingine, tunatakiwa tuwe watu ambao tunatenda yale ambayo tumejifunza. Na Yakobo 1 inatuambia, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Yale tunayofundishwa shuleni, makanisani, au muda ambao utakaa unalisoma neno, una meditate kwenye neno, unaposikia Mungu anakuonya kitu, anakuelekeza kitu, uwe unaenda kukifanya, utafanikiwa. Kingine ni kwamba mwanafunzi mzuri yoyote ana bidii darasani. Umeona? Neno la Mungu linatuambia katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 13, Paulo alikuwa anamwandikia mwanafunzi wake Timotheo, anaambia hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Umeona mambo matatu ambayo Mkristo akiyafanya haya utafanikiwa sana. Uwe na bidii katika kulisoma neno la Mungu, uwe na bidii katika kuonya, yani kuhubiri, na uwe na bidii katika kufundisha wengine. Tutaangalia kwa nini kufundisha ni muhimu. Kingine, mwanafunzi mzuri lazima uwe na nidhamu. Hakuna mwanafunzi anayefanikiwa kama hana nidhamu. Kuna nidhamu ya kuhudhuria madarasa, kuna nidhamu ya kusikiliza, kuna nidhamu ya kuacha mengine na kufocus kwenye elimu yako na kufanya kazi ambazo umetumwa. Inahitajika katika shule yoyote. Wakorintho wa kwanza sura ya 9, Paulo anaelezea, anasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Na sisi lazima tujizuie. Umeona, kuna mambo inabidi tuyaache. Kuna mstari wa Waebrania unatuambia tuache vitu vyote vinavyotusongasonga, vituache. Kuna vitu vinatusongasonga vinatufanya tusiconcentrate kwenye kumsikiliza mwalimu au kufanya yale ambayo tumeagizwa tuyafanye, vile tulivyojifunza darasani kwenda kuvifanyia kazi tunashindwa kwa sababu tuko busy na mambo mengine ambayo hayahitajiki. Mungu atusaidie sana. Lakini kuna kitu kingine tena, mwanafunzi mzuri huwa anashiriki darasani, kuuliza, kufanya kazi, kama pana group Group work atakuwepo, atafanya, hadoji, ndio unavyofanikiwa. Lakini tunaona hata wanafunzi wa Yesu katika Luka 11 mstari wa kwanza, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Ni muhimu sana wapendwa kuuliza maswali, na mimi huwa nasema Mungu ni Mungu na anasikia. Mara nyingi napokuwa tu na swali fulani, I'm telling you it doesn't pass long, either the same day au hapo hapo kabla hata sijasahau nakutana na jibu langu. Either nitamsikia mtu anahubiri au nitakutana na mstari ambao unajibu jibu langu, lakini Mungu anajibu maswali au atanijibu kwa ndoto. Umeona? Haya, kingine, mwanafunzi mzuri huwa anasaidiaga kufundisha wengine. Ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri, siku zote jaribu kuwa helpful kwa wale wanafunzi wengine. Na neno la Mungu linatuambia katika Mathayo 28, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja na nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wewe unafikiri kwa nini Bwana Yesu alituambia twende tukawafundishe wengine? Kwa sababu unapomfundisha mwingine unapata elimu yani yale ambayo unamfundisha mwingine, kwa sababu kwanza itabidi ujitayarishe, sio? Kwa hiyo ina maana huwezi ukaenda kumfundisha mtu wewe hujajitayarisha, you don't have anything at all. Lazima kuna kitu kiko katika moyo wako. Wewe unapomfundisha kinazidi una cement ile elimu. Kuna kingine tena muhimu tukiwa katika hii shule, tujitahidi jamani kumfurahisha mwalimu na kutokumuhuzunisha mwalimu. Unajua mwalimu ambaye amehuzunika anakuwa hata yani sijui nisemeje, anaweza akakufundisha but you don't get the whole benefit. Neno la Mungu linatuambia katika Waefeso 4 mstari wa 30, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo wapendwa, tujitahidi tusimuhuzunishe Roho. Sasa hii shule ni kama shule nyingine zozote za ulimwenguni, kuna mitihani. Na neno la Mungu linatuambia katika hiyo Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka wa 4, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo kila mara tunapofanya mitihani ni kwa sababu Mungu anataka tuwe wakamilifu. Ni kama tunavyoenda shule. Wewe ukishafanya mtihani wako wa physics umefaulu, si utakuja wa chemistry. Ukimaliza wa chemistry utakuja wa hesabu. Na sisi hivyo hivyo kwenye hii shule ya Mungu mitihani iko mingi mingi mingi. Kuna mtihani wa imani, kuna mtihani wa furaha, kuna mtihani wa kukosa, kuna mtihani wa kutoa, kuna mtihani wa uponyaji, mitihani kibao, sawa sawa na Mungu inavyompendeza. Na field gani wewe Mungu anataka unaenda kufanya kazi. Kwa sababu kuna wengine field yao ya uponyaji, kuna wengine field yao ni ya kuhubiri au kufundisha au chochote kile kile ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako, utapitia mitihani yake ili uweze kupewa cheti. Yakobo 1 anatuambia heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukabiliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao. Huu ni mstari wa 12 wa Yakobo 1. Kwa hiyo mpendwa, nataka kukutia moyo, hayo majaribu unayoyapitia yana taji. Kwa hiyo tujitie moyo, tusonge mbele, shule yetu tuimalize kwa salama. Mwisho, hii shule ni nzuri mno. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya 48 mstari wa 17, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Yaani shule ina faida. Unajua kuna shule nyingine tumezisoma hapa duniani hatujapataga faida. Mimi nimesomaga hizo shule, ziko nyingi tu. Kazi ninayoifanya sasa hivi tofauti na vitu ambavyo nilivisoma mwanzo, na wengi yamewakuta hayo mambo. Au kuna cheti kimoja umekiweka chini hujawahi hata kukitoa, lakini sio hii shule. Hii shule ina faida. Sasa kwa vile shule ina faida, kwa nini mimi na wewe tusiwaambie wengine? Neno la Mungu linatusihi tukawaambie wengine, tukawaambie habari njema. Ndio ule mstari unasema njooni muonje, Kwenye Zaburi anasema njooni muonje ya kuwa Bwana ni mwema. Ndio tunatakiwa tuende tukawaambie wengine. Marko 16 mstari wa 15 na 16, neno la Mungu linasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Kwa hiyo sisi tulioko shuleni wapendwa, kazi yetu kubwa ni kwenda ku recruit others, na kama nilivyosema, kunakuwa na furaha kule mbinguni. Na wewe ambaye bado hujaokoka, kwa nini usimpokee Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama hapo tulivyosoma, atakufundisha upate faida, uweze kwenda katika njia ipasayo kwenda. Katika Biblia, mfano mzuri wa mwanafunzi ambaye nataka nikuachie ukaende kumtafakari ni Petro. Petro alivyoanza hii shule, yeye mwalimu wake alikuwa Yesu. Tunajua Yesu alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Alianza kidogo anasuasua, lakini ninachompenda Petro, Petro alikuwa ni mtu ambaye ana juhudi, yuko anafanya nini? Anadea mpaka kuna wakati alimwambia Bwana Yesu nikufuate baharini. Alikuwa anaongea ongea vitu, saa nyingine anajitolea vitu, lakini alikuwa anafanya makosa, lakini alikuwa ana learn kutoka kwenye makosa yake. Alimkana Yesu mara tatu, lakini alikuja kurudi, na mwisho tunakuja kumuona Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume akitembea, akipita, watu wanapona. Na sisi Mungu ndivyo anavyotaka hivyo hivyo, yaani wanafunzi wetu tuende kutoka utukufu hadi utukufu, ili mwishowe lile neno la Mungu linalosema katika Danieli 32 mstari wa 10, neno la Mungu linasema Danieli 10 mstari wa 32, neno la Mungu linasema hivi, wale wanaomjua Mungu they will do exploits. Ni sisi sasa, maanake elimu, si nimesema elimu? Kwani elimu ina maana yake nini? Elimu hii tunakuja hapa kujifunza ili tuweze kumjua Mungu zaidi na zaidi, na tutakapomjua, neno la Mungu linasema we will do exploits kwa ajili ya huu ufalme wa mbinguni, na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumepewa sisi. Mpendwa, kama kuna kitu ambacho nimekizungumza au sijakizungumza, naomba uweke hapo comment yako kama kuna point nimeiacha, ili wote tujifunze. Naomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Tutaonana wakati mwingine. Amen.